Mimi sina wasiwasi kwa sababu kila idara imekamilika. Yaani sina wasiwasi.
Tarehe 16 tunatoboa.
Tarehe 16 yani ile haina pingamizi.
Yaani braza, tarehe 16 tunatoboa.
Tarehe 16 tunatoboa tena uhakika kwa magoli matatu wazee tunapita. Magoli haya matatu.
Braza, mambo vipi?
Shwari.
Bwana wanakuita nani?
Mimi naitwa Samanofu.
Eh?
Samanofu wenyewe.
AKA Bwana Simba unaiona?
Samanofu. Songa Sharui.
Au sio? Unaionaje Simba mwaka huu?
Kama kawa, kama kawa.
Kama dawa. Au sio? Braza, mambo vipi?
Brother, mimi mambo poa na mimi ni mwana Simba piwa piwa na Hamisi Ramadhani Shango.
Wanakuita nani?
Jina lingine maarufu naitwa Pacha. Mimi naona Simba Day, yani kwa leo mwaka huu nimeanza. Yani Mwenyezi Mungu atujalie ili tawi liendelee, lilipe nguvu na mashabiki wote, ina maana tuchangie ili tuende juu zaidi. Au sio?
Bro, mambo vipi? Wanakuita nani? Naitwa Juma. Ongelea tarehe 16.
Tarehe 16.
Ngao ya jamii.
Pinzani na kucheza naye hapo.
Au sio?
Uhakika.
Kwa nini nasema hivyo?
Kwa sababu naiamini timu yangu.
Anakufa mtu hapo.
Au sio?
Black hapo OG.
Bao tatu, bao tatu, yani za uhakika.
Bro, mambo vipi?
Asante safi sana.
Wanakuita nani?
Shabani Juma.
Wanashebi.
Oi.
Bana, kwa wachezaji hawa wapya ambao wamesajiliwa, unaiona Simba ikichukua ubingwa Afrika?
Ndio kwa mara kwanza tunaenda kurudisha ubingwa wetu.
Au sio?
Kuanzia kwenye ngao ya jamii. Tunaenda mtu anayefunga 2-0 hapo.
Mchezaji gani ambao kwa mwaka huu amekukosha baada ya kumwangalia kwenye tamasha la Simba Day na leo hii hapa Mgongo umefanya tamasha la Simba Day?
Nabi Kamara.
Mwingine? Braza, mchezaji gani ambaye mwaka huu amekukosha sana na unatamani umuone kwenye mechi nyingi?
Nabi Kamara pamoja na Wema Maema ni wachezaji ambao wako vizuri sana kiukweli, watafanya makubwa sana kwa ligi ya mwaka huu.
Poa poa. Na hapa juu yuko dogo ametulia. Amechimba. Bro, kwa mwaka huu mchezaji gani ambaye amekufurahisha zaidi?
Kwanza nashukuru kumuona Neo Maema, mchezaji hatari.
Au sio?
Tupo pale nyuma, dogo mfupi yule. Fullback.
Sawa.
Tunamalizia yule nani? Kamara. Baba wale watu nimewaona.
Au sio?
Kwanza niwape pongezi viongozi kwa kuniletea Neo Maema.
Hamna noma. Hamna noma. Baadhi ya kina dada ambao wamejitokeza leo hii kwenye Simba Day ambayo imefanyika hapa kwenye viwanja vya Mnadani mjini Mgongo, na hapa napata nafasi ya kuongea nao. Dada, mambo vipi?
Mambo poa.
Wanakuita nani na ni shabiki wa timu gani?
Naitwa Aziza Ramadhani alimaarufu Nzoe, mshabiki wa Simba.
Simba Day kwa mwaka huu ambao imefanyika hapa viwanja vya Mnadani Mgongo imekuwa na mshamsha kiasi gani?
Yaani imepamba moto, ni hatari, ni hatari, tumeamsha popo hatari. Naamini wapinzani wetu tutawapiga na tutawagaragaza. Hiyo ni hakika, haina mpinzani kabisa.
Jezi za mwaka huu umezionaje?
Jezi za mwaka huu tumeua kabisa, yani hatuna mpinzani, yani tumeua kabisa.
Na ni mchezaji gani ambaye unataka umuone kwa mara ya kwanza?
Mchezaji ambaye nataka nimuone Mpanzu.
Au sio? Dada, mambo vipi?
Poa kabisa.
Wanakuita nani?
Naitwa Asha.
Mwaka huu umeionaje Simba mwaka huu na miaka mingine?
Mwaka huu Simba ninavyoiona yuko vizuri, kwa maana naamini kwa usajili tuliosajiliwa mwaka huu uko vizuri. Kwa hiyo ngome tunaenda kuichukua sisi.
Tarehe 8 unawaambia nini mtani wa?
Wanayanga tarehe 8 tunawaambia kwamba sisi tupo tumejipanga, watakula tatu, kama sio tatu ni tano za kutosha.
Au sio? Bwana, poa poa. Hawa ni baadhi ya mashabiki ambao ninao hapa na shangwe.
Wananchi wameleta majora, majezi hao majora hao wananchi.
Au sio? Bwana, ni shangwe kama unavyolisikia la mashabiki ambao wako hapa. Wanashangilia kwa mechi za mbalimbali ambazo zinaendelea, na ni hapa wamezungumza
Vitenge, wananchi wanasema vitenge hao.
Bwana, ni shangwe la mashabiki wa hapa Mgongo. Na niseme tu kwamba mimi sina la ziada, tuendelee kutazama Shagilly Online TV pindi tu tunapokuwa tunapandisha video zetu. Usisahau kusubscribe, like, comment na kushare tu pindi tunapokuwa tunapandisha video zetu. Mimi ni kiungo mkabaji jezi nambari 16 mgongoni ambaye nilikuwa nahakikisha picha hizi zinapatikana hapa angavu kabisa kwa, na niseme tu kwamba tuwe familia ya Shagilly Online TV kwa ajili ya video mbalimbali. Tupige kelele kuona shangwe la hapa na pale, wana wanaendelea kuperform. Tulikuwa kwenye Simba Day, Simba Day Ambayo ilikuwa inafanyikia hapa mjini Mgongo, na hawa ni baadhi ya mashabiki ambao wamejitokeza kwa wingi uwanja wa Mnadani hapa kwa ajili ya sherehe za Simba Day ambazo leo hii zilikuwa zikifanyika hapa Mgongo. Bwana, tupige kelele kwa ajili ya
Mimi nikiwa kama MC wa sherehe ya leo inayopatikana jijini Singida hapa Mgongo, wilaya ya Mgongo. Yes kabisa. Dada, umeionaje shughuli ya leo?
Kwa kweli nimeifurahia na nimeipenda sana.
Na unasemaje kuhusiana na tarehe 16 kwa mpinzani wako Young African?
Kiukweli yani kuhusu tarehe 16 hiyo nina imani kabisa tutafanya mambo mazuri.
Yes, dada ana imani na kufanya mambo mazuri. Pigeni kelele kwa Yanga yake. Yes, asante kabisa. Hiyo ni kwa ajili ya wana Yanga na Simba ya tarehe 16. Amesema tuna imani tutafanya vizuri. Unategemea kupata magoli mangapi?
Yani kikawaida kama Simba Day tulipiga mawili, basi itakuwa zaidi ya mawili, hata matatu tutapiga.
Mimi nikizungumza kama MC Kidoti nikipatikana Mgongo hapa Singida, amesema kwamba atapata zaidi ya magoli mawili kama jinsi ambavyo ilivyokuwa awali. Usisahau kusubscribe na kulike channel yetu ya Shagilly Online TV. Tuko live Bamba Live 24 hours. Asante.
Wananchi wazee wa kuiga waige na hii hapa. Piga ufe.
Ubaya ubwela. Asante.